Ilikuwa ni majira ya usiku wa saa 6 iliposikika sauti ya mtangazaji wa Radio Tanzania mwaka 1961 iliyotangaza uhuru wa Tanganyika, Hamza Kasongo. Leo imepita miaka 61, taifa la Tanzania linaadhimisha siku hiyo adhimu. Lakini Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, daktari huyu, amesitisha shughuli za shamra shamra ya kuadhimisha siku hiyo kitaifa na kuchukua bajeti yote ya kitaifa kuipeleka katika kujenga mabweni ya shule zinazohusisha wanafunzi wenye mahitaji maalum. Tukiachana na hayo, hapa ni mkoani Arusha, Daily News Digital tumeingia mtaani kusaka maoni ya wazee, vijana, kutueleza je, wakati huo na wakati huu kuna tofauti gani katika mazingira ya kisiasa, kimaadili, maendeleo ya mtu mmoja mmoja na ya kiserikali pamoja na kijamii. Mimi naitwa Paul Benjamin Kiiti, endelea kuwa nasi katika mahojiano haya. Hebu tueleze mzee wangu, unaitwa nani na pengine ilikuwa ni tukio la namna gani siku ya uhuru wa Tanganyika?
Mimi naitwa Yusufu Rajabu Chume, mzaliwa wa Singida. Ilikuwa ni tukio muhimu sana katika historia ya Watanzania au Watanganyika. Kipindi kile ilikuwa bado muungano ulikuwa haujafanyika. Ule uhuru ulikuwa ni wa upande mmoja wa Tanganyika. Kijana tunamuita kijana wakati ule, maana kijana machachari mzee Julius Kambarage Nyerere, aliyekuwa mpambanaji mpigania uhuru na wenzake akina mzee Kawawa na wengine akina Oscar Kambona walikuwa pamoja na mtangulizi wao Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ndio aliyekuja kunyanyua bendera ya Tanganyika. Ilikuwa ni muda wa saa 6 za usiku, saa 6 za usiku na pale pale Dar es Salaam, lakini Watanzania wachache ndio waliokuwa wamewakilisha umma wote wa nchi nzima.
Pengine tukio hilo la Tanganyika kupata uhuru wake lilileta mabadiliko gani katika nchi?
Ndio. Cha kwanza huyu bwana Julius Kambarage Nyerere chini ya chama chake cha TANU walifanya harakati kubwa mno kujenga shule. Kulikuwepo na shule zilizojulikana kama middle school. Hizi middle school zilikuwa ni chache, zilikuwa ni shule za kikoloni, lakini huyu bwana alikuja kufanya harakati zake na jitihada kubwa mno, basi angalau pakapatikana shule za Watanzania halisi ambao zilikuja kuanza elimu ya msingi kutoka chekechea kwenda elimu ya msingi. Darasa la saba walikuja kuita namna hiyo. Zingine zilijulikana kwa majina ya Tapa. Tapa, unaona, Tapa ilikuwa ni shule wanapoenda watu wazima kujifunza kusoma na kuandika na kuhesabu. KK tatu zilijulikana namna hii, kusoma, kuandika na kuhesabu. Basi hiyo ilikuwa ni kampeni iliyofanywa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere nchi nzima, na ilikuwa sio kwenye majengo kama haya, hapana, au majengo yaliyokuwa yamejengwa vizuri standard, hapana, zilikuwa zinaendeshwa chini ya miti. Jina hili Tapa ilikuwa ni tuseme ni elimu ya watu wazima, ndivyo ilivyokuwa inajulikana. Shule zenyewe zilijulikana kwa jina hilo, lakini KK tatu maana yake K ya kwanza ile kusoma, ya pili kuandika na ya tatu kuhesabu, ili iwasaidie Watanganyika au Watanzania kuondoa ujinga, kuondoa ujinga, maana watu waliteseka mno kwa sababu ya maradhi, kwa sababu ya umaskini. Kwa hiyo cha kwanza katika kufukuza umaskini, cha kwanza tufute ujinga. Ilikuwa ni sera ya kwanza, tufute ujinga, ndipo umaskini nako utawezekana kuondoka.
Moja kwa moja.
Ndugu mtangazaji,
Katika maendeleo yote hatuwezi kukwepa siasa.
hatuwezi kuepa.
Hali ya kisiasa ikoje kwa sasa ukilinganisha na hali ya wakati huo?
Hali ya kisiasa si shwari sana, kwa maana nyakati zile chama cha TANU tuseme kilikuwa na miko yake, Miko ya viongozi kuitii, kuheshimu miko. Sitakubali kutoa rushwa wala kupokea rushwa. Sasa unaona, sasa ukilinganisha na sasa hivi ambako sasa ukitembea kidogo rushwa nje nje. Kwa kweli tulikuja kuharibu sisi wenyewe kwa nyakati za sasa hivi. Zamani ulikuwa ni utiifu wa hali ya juu. Kwa hiyo ilikuwa kwanza kuna shule zile za kuwafunza watu maadili ya kiongozi, maadili ya kiongozi. Kwa hiyo kila kiongozi anaenda kusoma kwenye shule zile, basi alikuwa anatii ile miko.
Kwenye kupigana na adui maradhi, serikali zimepiga hatua, imepiga hatua. Maana yake ni nini? Wameboresha huduma za afya. Mtoto anazaliwa, ana survive, anakuwa na mama, vifo vya mama na mtoto vimepungua. Maana yake hiyo lazima tuipe pongezi serikali. Tukienda pia kwenye elimu kadhalika hivyo hivyo. Leo mpaka tuna watu wa vyuo vikuu ambao hata hawana kazi. Lakini zamani unamtafuta msomi mpaka wa darasa saba wanapelekwa kazini. Kwa hiyo mimi nataka kusema kwamba naizipongeza serikali zote. Tunazidi kupiga hatua kwa haya mambo yote tuliyokusudia. Hali ya kisiasa, mimi nadhani hali ya kisiasa ni kama inayumba. Kwa bahati mbaya sana Tanzania hatujawahi kuwa na vyama vya kisiasa serious. Tuna vyama vya kisiasa vinavyotafuta kuikosoa serikali. Hatuna vyama vya siasa wanavyotaka kuchukua dola.
Unazungumzia wapinzani hapo.
Nazungumzia wapinzani. Hatujawahi kuwa na wapinzani wanaotaka serious kuchukua dola. Wao wako kazi ya kuikosoa serikali ili ifanye mazuri. Na ndio maana wao hiyo serikali ikifanya kidogo, wao wanapiga kelele. Na serikali sikivu huwa inarekebisha. Na ndio mfumo ulioko Tanzania. Na kila wanapopiga kelele huwa serikali inachukua hatua na kurekebisha. Kwa hiyo hali ya kisiasa wao hawakujitambua, hawajitambui kwamba wao wako kwa ajili ya kukosoa tu serikali. Kwa sababu gani? Kwanza hawajajiandaa kupokea serikali. Kujiandaa maana yake ni nini? Unapotaka kupata mtoto kwanza uhakikishe unakuwa unaoa na unakuwa na miundombinu yote kwamba hapa kesho kutwa nitapata mtoto. Hawa watu wapinzani wa Tanzania ni kwamba hawataki kuiga chama kilichoko madarakani. Chama kilichoko madarakani chenyewe kinaanza ngazi ya shina, wakijua serikali inaanza ngazi ya shina. Hawa wapinzani wanasubiri kabla ya uchaguzi mwezi mmoja au miwili wanajitokeza. Ukiwapa serikali, serikali itakuwa inaelea kama meli. Maana yake itakuwa haina mashina chini. Na hakuna Mtanzania mjinga ambaye anaweza kuwapa watu nchi serikali wanaelea kama meli.
Okay, achilia mbali mambo ya kisiasa, matukio, kuna tofauti gani kati ya matukio ya miaka ile na matukio ya miaka hii hususa kwa vijana?
Matukio ya kipindi kile na cha sasa, hasa kwa vijana, mi nadhani ili vijana sasa waenzi tulivyopata uhuru, nadhani sasa warudi kwenye enzi zetu, hasa style ya maisha, wanasema lifestyle. Vijana wakirudi kwenye lifestyle tulivyoanza sisi, maisha sio magumu. Maisha sio magumu kabisa. Kijana wa sasa hivi anataka kumiliki simu kubwa kama hii. Anataka kumiliki simu, hana kazi. Kijana wa sasa hivi anataka aishi vizuri na hana kazi. Anataka avae vizuri. Mwisho wa siku kijana kila anachokipata kinaenda kwenye kile anachokitamani. Maisha yanakuwa magumu kwa sababu hana kipato kikubwa, vitu anamiliki vya thamani kubwa. Lakini sasa hawataki kufanya kazi.
Malalamiko yao ni ajira pengine.
Ajira sio lazima kila mmoja ajiriwe. Nilitangulia kusema hapo mwanzo, sasa hivi tuna wasomi ambaye wengine hawana kazi. Na serikali ni hii hii na ajira ni zile zile. Kwa hiyo mpaka mwenzako astaafu wewe ndio upate kazi. Kikubwa ni kujiajiri. Na kujiajiri sio lazima serikali kulazimishe jiajiri wewe, hapana.
Kwa sasa hivi tunaye Saidi Hango, yeye ni kijana na swali letu kama kijana, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sasa tangu ilipopata uhuru wake takriban miaka 61 iliyopita nyuma, inatoa nafasi gani kwa vijana ili waweze kupata fursa? Saidi Hango, maswali yetu umeyasikia vizuri hayo na yanajibika. Karibu.
Bado kuna changamoto licha ya kwamba leo tunasherekea miaka 61 ya uhuru wa taifa letu. Lakini pia ukijaribu kuangalia mfumo ambao tumekuwa nao na tunaendelea kuwa nao, Hautoi wigo mpana fursa za kimaendeleo kuwagusa vijana. Kwa mfano ukijaribu kuangalia 10% inayotengwa kwenye kila halmashauri kwa ajili ya makundi maalum, utaona zinagawanywa katika makundi aina tatu, yani wanawake, vijana na wazee. Sasa ukiangalia idadi ya vijana na fursa ambazo tunazitazama katika taifa hili bado. Kwa wito wangu kwa serikali ya awamu ya sita ni kwamba wajaribu kuhakikisha kwamba kwenye bajeti hususani inayohusiana na wizara ambayo inahusu jinsia vijana, kwamba mle kuwe kuna mafungu ambayo yana support au yanakuwa yanaelekea moja kwa moja katika harakati mbalimbali za vijana.
Milioni 960 zilikuwa zitumike katika shamra shamra ya sherehe ya kuadhimisha siku hii kitaifa, lakini Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amezielekeza pesa hizo katika shule 8 zikajenge mabweni, shule ambazo zinasoma wanafunzi wenye mahitaji maalum. Tafsiri ya hiki, mama anataka kutuonyesha kitu gani?
Hii inatufundisha kwamba sina maana kwamba kufanya sherehe za uhuru haileti maana nzuri katika taifa letu. Kwa mfano, mtangulizi wake aliwahi pia kufanya jambo kama hili katika sikukuu ya Mashujaa. Nadhani akaelekeza bajeti ambayo ilikuwa imetengwa kwa ajili ya kujenga hospitali. Kwa hiyo nadhani ni mfumo ambao inatakiwa tuuwekee mkazo, lakini pia kama kuna uwezekano basi kuwe kuna vipengele maalum katika malengo ya fedha kama hizi ziwe zinaingia kwenye mahitaji maalum kama haya, kuliko kwenda kufanya sherehe ambazo zinatumia fedha nyingi hali ya kuwa unakuta ni sherehe ya siku moja tu. Kwa hivyo nadhani ina maana zaidi kwa Samia Suluhu Hassan juu ya taifa hili.
Tukiwa tunamalizia Saidi, ni maoni ya wananchi kutoka hapa mkoani Arusha. Tumezungumza na Yusuf Chuma, mzee wa makamo, lakini pia ameweza kukuelezea jinsi ya namna ambavyo uhuru ulipatikana enzi hizo. Lakini pia tumezungumza na kijana ambaye pia ameweza kuzungumza serikali inatoa nafasi gani kwa vijana, ushauri wake na mwenendo wa masuala ya kisiasa, kwa kuwa yeye pia ni mchambuzi wa kisiasa. Wewe pia hapo ulipo unaweza ukawa sehemu ya mahojiano haya kwa kutoa maoni yako hapo chini. Mimi naitwa Paul Benjamin Kiiti. Hiki ni kituo pendwa zaidi katika maudhui yake Daily News Digital. Asante, endelea kuwa nasi.